Mbali. Bana, utaona linki kwenye bio. Maana atapandisha yeye katika YouTube yake. Na ni kitu kikubwa kwa sababu namba zangu sio kubwa kushinda za Harmonize. Mdogo wangu lakini namba zake ni nyingi. Yes. Nataka amesema tu na hii ngoma tukitoa sekunde 5 tuna watu milioni 1.
Sawa. Hii hapa kuna baadhi ya watu watahesabu kwamba Tunda Man anafanya vizuri lakini Harmonize anaenda kumpa boost zaidi ya watu ambao watadefine hivyo, unaweza ukajiguide vipi Tunda?
Sio kumpa boost. Kwanza Harmonize wakati yuko shule anajiita Tunda Man. Harmonize wakati yuko shule anajiita Tunda Man. Yaani yeye anaimba afa anajiita mimi Tunda Man. Kwa hiyo yaani kwake yeye pia ni kitu kikubwa kufanya ngoma na mtu ambaye ana dream naye. Ndio maana nimetumia verse saa 8 kaja kufanya verse saa 10. Kwa sababu ana respect pia. So mimi tu yani ana respect watu wengi ambao wamemzidi kiumri, wamemzidi yani kuanza kuwa star kabla ya yeye. Kwa ni mtu ambaye siwezi kumzungumzia vibaya hata siku moja. Nikimsikia mtu anamzungumzia vibaya na yule mtoto naweza akanikuta polisi akaja kunitoa Mama Samia au yeye mwenyewe.
Sawa. Hapo hapo. Still pia tunaona kuna watu wanamzungumzia vibaya na wanadai kwamba tumefanya kazi naye lakini hatujapata malipo. Umesema kwamba mtu akimzungumzia vibaya tunataka tuone kwenda unaenda polisi. Kuna watu still wanamzungumzia vibaya kama kaka, kama brother.
Ni nani? Yaani mimi sitaki, mimi sio mtu wa kuficha. Nani amesema hivyo?
H Baba.
Kasemaje?
Kwamba
Alisema alifanya naye show zaidi ya mbili au tatu, lakini hakuwahi kulipwa kwenye show zote hizo ambazo nyimbo za kwake
Nyimbo ni ya nani? Nyimbo ni ya nani? Ile nyimbo ni Harmonize X.
ni Harmonize.
Harmonize X Awilo pamoja na HBABA.
Ya, kwa hiyo Harmonize amemshirikisha HBABA pamoja na, sio, umeelewa?
Awilo.
Mimi leo huwezi kuniambia eti Chidi Benz hajapata Naila hela. Sasa no nini? Naila kwani nyimbo yake? Sio, umeelewa? Huwezi kupata nyimbo ya kushirikishwa ukapata hela kwa nyimbo ya kushirikishwa. Hata hii nyimbo tutoa mimi na Harmonize. Harmonize hawezi kusema hivi sijapata hela kwa nyimbo ya Tunda Man. Sio kweli. Yeye kashirikishwa. Mimi niko na show anakuja, anachokitaka labda anataka nguo, anataka kitu na shika, njoo ufanye show yangu, ondoka. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumzia featuring afa hajapata hela, huyo akili zake mpimeni. Yeah.
Okay. Umesema umefanya kazi na Harmonize, lakini pia umesema kuwa ngoma yako itapostiwa kwenye YouTube channel ya Harmonize. Hii ina maana kuwa pesa itakuwa inaingia kwenye YouTube channel yake. Makubaliano gani ambayo mmeingia sije katoka baadaye?
Hayo makubaliano mimi na yeye tuachieni. Mimi nilikuwa Tip Top mizani zaidi ya miaka 9, miaka 8. Lakini wakati niko Tip Top sina mkataba na Tip Top, ni roho tu. Kwa vitu vingine ukifanya kiroho Mungu anakulipa. Kuna vitu ukifanya kwa sababu ya hela ufiki mbali. Mimi mtu akinipunguzia riziki ndo wananiambia kwamba unaishi miaka mingi. Kwa sababu dini inasema hivi, mpaka riziki zako ziishe ndio Mungu akuchukue. Unajue haufi kibulebule. Lazima riziki zako ziwe zimekwisha, Mungu anasema huyu jamaa sasa hivi atapata kupata tabu, wewe aje kupumzika huko. Sio maana kwa wewe ukichukua riziki zangu ndio maana unanichelewesha mimi, nitaipata kwa muda mwingine. Kwa hiyo mimi muda wangu wa kuishi unazidi kuwa mwingi.
Okay, sawa.
Kechi.
Mtaji wa msanii siku hizi ni digital platform zake, tunazungumzia kwamba Audiomack na nini na nini.
Yes.
Tumeona kuna wasanii wanapata hela kupitia digital platform zao.
Yeah.
Pengine haoni haja hii ngoma kaa katika YouTube channel yako ili kukuza akaunti yako, wafuasi wazidi kuongezeka.
Sasa nisikize nikwambie. Ni YouTube tu. Ni YouTube only ndio nimemkabidhi Harmonize. Lakini kote vitu vyote mie vyangu.
Subscribe za wataki.
Na kwa sababu mi binadamu nina roho. Kanisaidia vitu kibao, mimi namlipa nini? Mimi ningekuwa mwanamke ningesema nitaenda kudozi naye sasa siku tatu. Haya mimi mwanaume. Kuna vitu vingine mfanyeni kwa mtu kwa kuonyesha moyo na anaonyesha moyo.
Sawa.
Okay. Harmonize umesema upo tayari kumtetea kwa chochote, lakini kwenda polisi na vitu kama hivyo. Harmonize sasa hivi anateswa na mapenzi. Tunaona jinsi ambavyo analia, kanunua range kwa ajili ya Kajala na vitu kama hivyo.
Mimi mwenyewe kurusha DM zangu hapa kwa Kajala na mbembeleza kinoma rudi kwa mwana.
Takasa.
Sikuonyeshi tu. Yani yale mapenzi pia sometimes yaingiliwe, lakini mimi nafikiri tu watakaa sawa tu. Maana hamna Kajala hizo kukaza hivyo ni kukaza kabisa. Moyo huo nayo kushikilia bomba kuanzia Temeke hadi Tegeta unaweza. Kwa hiyo yani mapenzi yataka sawa tu, mimi naamini hiyo atakaa sawa na haya mapenzi, na labda sometimes na ukweli napenda kweli usije kama mwanzo. Lakini akijihakikishia Kajala kama fresh, baridi yani mbona?
Sawa. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao uliimba ile ngoma kwamba mwanamke mwake ukisema basi bro utaumia. Ni ngoma yako inayojirekodi. Kwa moyo Kajala umesema basi. So Bwana Rajabu ana force.
Au umemsemea sasa. Wewe naye vipi?
Ndio nyimbo unasema hivyo lakini
Sasa unaona umemsemea.
so ni unaikana nyimbo yako.
Yaani yeye anaweza kusema uje kutoka moyoni. Wewe unajuaje kama wewe moyo wa Kajala unao?
Okay.
Mwanamke akitoka moyoni mwenyewe, akitoa moyoni kama mimi sikutaki ndio sikutaki. Haya wewe una moyo wa Kajala au unajishaua?
Sasa utajuaje?
Anao kwa hiyo. Ana moyo Kajala. Basi Harmonize amtongoze huyu. Si moyo ule ule tu. Ya mimi naondoka, na swali lingine.
Sasa tumemaliza.